Ahlan ahlan bikum wa sahlan wa marhaban bikum. Hakika mandhari iko vizuri kwa kweli. Mbao kikosi cha ambacho kinakwenda kuanza Rahim Sheikh, Datus Peter, Emmanuel Charles, lakini Musa Webilo na Omar Charles wanakwenda kuanzia nje leo katika kikosi cha Mbao. Pia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars Namungo, wao wakiwa wameweka duara wakiwa wanaomba hususan katika dimba la CCM Kirumba. Adam Oseja akianza langoni, Meiza Christoph, Edward Manyama na kuanzia nje kwenye kikosi cha Namungo. Kimana tayari kocha wa Namungo, tusubiri tuone mwamuzi wa leo Sudi Hussein Athumani Rajab, kocha Fred Felix Minziro, kocha huyo wa Mbao ya Waziri Junior, mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kwenye kikosi cha Mbao. Ana tayari kocha wa Namungo yeye akiwa hanaga makeke mengi. Na dakika 45 za awali ndio hizo za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Mbao dhidi ya Namungo katika dimba la CCM Kirumba. Mtangazaji wako hapa ni Eid Salum Kidedea na mwenzangu Oscar Nixon. Tuko hapa kuwaleteni kile ambacho kinajiri katika dimba hili la CCM Kirumba. Steven Dua, Emmanuel Charles, Chitembe. Cross katika lango la Namungo, nafasi wanapoteza Mbao. Sasa mapema sana yeye, bila shaka ni Waziri Junior.
Nafasi nzuri, Herbert Lukindo akinyonyua mpira ambao kichwa cha Waziri Junior hakikuwa kizuri. Pasi ilikuwa nzuri kwa kiwango chake,
Kikoti, Daniel Jola. Wanakucheza bado, wanamiliki Mbao sasa. Musa Haji Gabi. Anakataliwa mpira unawekwa chini, foul kuelekezwa Namungo.
namna ambavyo alikuwa anajaribu kuondoka Jordan John.
Ambayo inakwenda ya nne. Jordan John akashuti mbali kambani, bao la kwanza kwa Mbao. Iliisha shuti ya mbali imekwenda kumtesa mlinda mlango Adam Useja. Anaambia subirini. Jordan John anaambia subirini kwanza. Nini anakwenda kufanya? Tazama bao la mapema sana hii katika mchezo huu wa leo katika dimba la CCM Kirumba. Anaambia sijasikia. Anawatanguliza Mbao vijana Fred Felix Minziro majeshi. Mbao akitangulia katika dimba la CCM Kirumba. Shuti ya mbali ya Jordan John inakwenda moja kwa moja kwenye kamba na kumwacha mlinda mlango Adam Useja akiwa hana la kufanya.
Shuti nzuri, na unaweza ukatazama vijana wa Namungo walikuwa hawajajipanga vizuri. Shuti ambalo linaenda mbali, goalkeeper Adam Oseja inaonyesha kuwapanga vizuri walinzi wake, na inaonyesha amecheza kwa kudhani zaidi kwamba pengine ule mpira utakuja kwa mfumo wa cross, lakini Jordan John akaamua kupiga moja kwa moja na anaenda pembeni kushangilia. Mchezo wa sita mfululizo ambao kuna kila dalili ambayo inaanza kuonekana mapema kabisa kwa kocha Fred Felix Minziro.
Fred Minziro majeshi. Haya, ishekwa ndani katika nafasi, wanakwenda kupoteza nafasi ile. Ilikuwa hatari katika lango la Mbao. Jora Waziri Junior. Mbao sasa, Waziri kashaweka pembeni kule, imefika anakimbilia vizuri sana mpira ule pale. Pascal Lukindo nafasi kwa Mbao. Jordan John kwa mara nyingine anaambia jamani, subirini. Na jambo leo katika dimba la CCM Kirumba. Bao la pili kwa Mbao. Ilikuwa mzaa mzaa tu. Jordan John anakwamisha mpira pale kambani. Mashabiki katika jiji la Mwanza ambao wameingia katika dimba la CCM Kirumba. Sasa wanasimama wanaona ile taa kijani kwa Mbao inaonekana kung'ara katika dimba hili katika mchezo ule dhidi ya Namungo. Bao la pili kwa Mbao mapema sana, dakika 15 kuongoza kwa mabao mawili. Jordan John amekuwa na wakati mzuri sana hii leo.
Namna ambavyo Jordan John amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli kwenye ndani ya michezo hii sita chini ya Fred Felix Minziro. Tazama cross ambayo aliichonga Herbert Lukindo akaweka assist ambayo Jordan John anaweka kimiani, na miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Mbao Football Club kwenye michezo ya hivi karibuni mitano, michezo minne mfululizo akiwa anapiga pasi za mwisho za mabao Herbert Lukindo, na awamu hii akipiga pasi ya kichwa, na ukitazama namna ambavyo kosa lilifanyika akalitumia Waziri Junior kwa faida kubwa na kumfanya Jordan John.
Edward Charles Manyama. Edward kamata mlinda mlango Rahim Sheikh. Steven Dua. Kikoti Lucas Kikoti. Mpira unakwenda nje.
Bao ni mawili kwa Mbao, Namungo bado anasubiri nafasi nyingine tena hiyo. Onana anapoteza nafasi ya wazi, la haula. Abdul Segeja anapiga mpira pale nje kabisa.
Abdul Segeja akiwa ametengenezewa nafasi nzuri, ilikuwa ni kushoot na bahati mbaya kunyenyua macho kutazama lango liko wapi, wakati baada ya kupokea ule mpira alivyohisi anagasiwa.
Shapunguza mtu kule Datus. Mpira mrefu mbele umefika Jordan John na Edward Manyama. Amesema ni kona. Datus Peter. Kona katika lango la mwaka, mcheza mpira mlango kambani, bao la tatu. Ha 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 ha. Abdul Segeja amesaisha makosa na anaambia jamani, kama mnisamehe tu, sasa nimefunga. Bao la tatu kwa Mbao. Fred Felix Minziro akiwa na furaha kweli kweli, wanakwenda pembeni, wanakwenda kushangilia vijana wa Mbao. Bao la tatu dhidi ya Namungo. Mbao hawa unaweza ukajiulize ndio hawa ambao walikuwa katika nafasi ya 19 ama la. Dakika 29 Mbao wanakwenda kuhesabu bao la tatu dhidi ya Namungo katika dimba la CCM Kirumba.
Kona ambayo imechongwa inatoka kwenye kichwa cha Waziri, anarejesha goalkeeper na Segeja anaweka kambani. Kitazama unaweza ukajiuliza namna ambavyo Mbao walijipanga vizuri sana kwenye box la Namungo kwa idadi ya mahakika walikuwa wengi sana na isingekuwa rahisi kuwadhibiti Abdul Segeja ambaye kwenye michezo mitano iliyopita mwalimu Fred Felix Minziro alikuwa anakwenda vizuri dhidi ya Rajab Rashid.
Lucas Kikoti mpira unakwenda kubabatiza. Emmanuel Charles anakwenda kuondosha Steven Dua. Elekwa tena anakwenda kucheza Jordan John. Mwamuzi anasema hapana, hakuna kitu, nyanyuka. Jordan anaingia katika lango. Mwamuzi anasema hakuna foul. Herbert Lukindo kashainyanyua pengine kwa Waziri. Tena ambaye kushotea Waziri Junior. Tazama hiyo offside ya Waziri.
Na
Daniel Jolam kashaiweka ndani katika lango la Mbao, mpira unapita. Mwamuzi anasema ni goal kick. Miza anakataa. Emmanuel Charles cheza vizuri sana mlinzi wa kushoto Mbao. Emmanuel Charles bado shatoka upande huu. Lukindo, Emmanuel Charles anasogea. Emmanuel Charles kuna kubatiza mpira pale, anakataa. Hashim Manyanya imefika kwa Frank Mkumbo, akina anakataa, anauondosha vizuri sana mpira ule. Miza Kristo ambaye atulie, kichwa kile kinagongwa, yuko peke yake mlinda mlango Rahim Shehe. Waziri Herbert Lukindo jaribu shoot. Mpira unapita sasa kwa Hashim Manyanya. Hashim kashafinya mtu Hashim, nafasi pengine kwa Namungo. Bado haja Frank Mkumbo kautoa nje. Frank Mkumbo wanaanza safari Mbao. Mwamuzi anasema umechezwa mpira, nyanyuka. Abeid Athman, Abeid Lucas Kikoti, Daniel Jora, Daniel, nafasi bado kwa Namungo, tafanya nini? Hashim Manyanya, Hashim anakashuti mbali, anakamata mlinda mlango Rahim Shehe. Jaribio zuri sana amekwenda kufanya Namungo.
namna ambavyo Manyanya Hashim alitandika mkwaju ule wa kushoto mbele ya walinzi watano wa Mbao. Ni wazi wa kujipanga vizuri, lakini Hashim Manyanya alikuwa na
Wanakataliwa, wanacheza Datus. Anawekwa chini, ni foul.
namna ambavyo alikuwa anajaribu kucheza Datus Peter akafanyiwa
Na dakika 45 katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo nambari 361. Alama tatu kama zitaenda kule Ruangwa ama zitabaki hapa kwa Mbao. Vijana ambao kama kawaida wanakwenda kujipanga katika milingoti mitatu ile. Bila shaka watakuwa wamesogea kutoka kule Ambako si salama sana, na mchezo ni raundi 37. Zile takwimu za kipindi cha kwanza, shot on target ni 4 kwa Mbao, 2 kwa Namungo. Shot off target, mashuti ambayo kulenga lango ni 3 kwa Namungo. Half time CCM Kirumba, Mbao 3 Namungo 0. Haya, bila shaka ni George Makanga naye akiwa anaingia kuchukua nafasi ya Hashim Manyanya, na kipindi cha pili kikiwa kimeanza namna hiyo kwa upande, shika pasi ndefu katika lango kule la Mbao, Kikoti anakataliwa. Kapteni yuko pale akiwa anamwambia namna gani Babilas Chitembe. Baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika Makanga pamoja na Bigirimana Blaise ni katika ile kunoa ile safu ya ushambuliaji ya Namungo. Kataa kule Halifa Bigirimana Blaise kashaiweka, anakwenda kucheza, anaondosha kwenye hatari. Namungo anaonekana kuamka. Edward Charles Manyama anakwenda kula zote, mpira ule pale anakwenda kucheza sasa Mbao. Yuko chini Edward Manyama.
Namna ambavyo alikuwa anaingia Edward Charles Manyama, Jordan John alienda kufanya slide tackling ile na alianza kugusa mpira kabla ya
Ameshaanzishwa kabumbu ile. Akishawekewa mtu kule. Bigirimana Blaise
ambavyo Datus Peter Blaise Bigirimana
Lokindo akataliwa na Miza. Wanaondoka sasa Namungo. Miza Christom kwenda kucheza foul na Herbert Lukindo. Mwamuzi anatoa kadi ya njano kwa Herbert Lukindo.
ambavyo Herbert Lukindo alipoona imeshindikana, basi
Kashanyanyua katika lango la Mbao. Unapita nafasi kwa Namungo. Mwamuzi anasema hakuna kitu. Hamisi Khalifa imefika vizuri sana ile bado. Habeid Athman, Habeid 1-2. Mchezaji wa Namungo amelala pale kwenye eneo la hatari la Mbao. Namna gani? Purukushani hizi ambazo mchezaji wa Namungo kwa kweli akiwa na hasira kwa kutazama, ilikuwa imetokea mpira ulipigwa katika lango la Mbao, akaenda ni George Makanga ameingia kipindi cha pili, kumradhi, ni George Makanga.
namna ambavyo ule mpira Babilas Chitembe wakati anaenda kucheza alikuwa tayari kuna tukio limetokea na mwamuzi akaruhusu uchezwe.
Bigirimana Blaise anakwenda kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Mbao.
Mlinzi wakati ambao naonekana wakati anageuka alimpiga kwa kiwiko kaenda chini
Tazama picha za marejeo tena, hii imeshikwa hiyo na mabadiliko ambayo anakwenda kufanya Rogers Gabriel kwenda kupewa kadi mlinzi wa kati wa Mbao Rahman Said. Kabumbu ikiwa imeshaanza kwenda kupiga ile cross, nafasi pengine kwa Mbao kina kamata mlinda mlango Adam Oseja. Wajichanganye tu wenyewe Mbao, ilikuwa nafasi nzuri.
kabisa.
Nafasi pengine kwa Bigiri. Mmoja anasema
Namna ambavyo alienda kucheza Blaise Bigirimana ni mchezaji fulani ambaye anatumia nguvu.
Jordan. Mwamuzi anasema kadi njano kwa Jordan John ambaye amejiangusha Jordan.
John alikuwa anaingia vizuri kwenye kisanduku hakuguswa. Mwalimu Fred Felix Minziro anataka
Chini pale. Mwamuzi anasema George Makanga usinifuate bwana, mimi nina jambo langu na Bigirimana Blaise. Kadi ya njano kwa
Bigirimana Blaise alienda kumpiga kwa kiwiko,
Mbao. Washaanza na karaka Abeid Asman, Makanga George. Mpira unakwenda nje, ball kick. Anapoteza upiliki Kauso Bernard sana. Kadi ya njano kwenda kupea Emmanuel Charles.
namna ambavyo Kauswa Bernard alipoteza mpira ule na makubwa,
Kwenda tik-taka nzuri sana katika lango la Mbao, mpira unakwenda nje.
utulivu kubwa, mpira ambao hujaweza kulenga lango, lakini Kikote alikuwa na nafasi ya kuweka kwenye deep freezer.
Rajab Rashid Abeid, George Makanga imekubali ile. George Makanga anakataliwa kule na Emmanuel Charles.
Namna ambavyo George Makanga na shaka huenda ni shikwa na msuli.
Cross nzuri sana kutafuta Bigirimana Blaise. Kamata mlinda mlango Rahim Sheikh. Akiwa anajilaumu Bigirimana ndo ameingia hivi sasa. Ndo ameingia hivi sasa. Ambaye amecheza ndivyo sivyo. Jordan John mbele ya Rogers Gabriel. Kaiweka, imefika vizuri sana kwa Hamisi Alifa. Nafasi wanakwenda kucheza. Wanaotoa nje ni kona.
Tazama mpira ambao ulinyanyuliwa vizuri, walinzi walipotezeana, nyuliwa, aliugusa Abdulrahman ukampoteza goalkeeper na yeye akawa amemkanyaga, na kilichotokea wakati
Kwenda nje Jordan John mfungaji wa mabao mawili kwa upande wa Mbao akiwa anaingia Haji Juma. Mwalimu Fred Felix Minziro
zaidi,
Wakindo kuona kwenye lango la Namungo. Mwamuzi anasema endeleeni, chezeni. Cheka pembeni sasa. Haji Juma amefika kwa nafasi pengine kwa Mbao kwenda kuondosha Lucas. Hatari. Haya, chekwa maji ndani katika lango la Mbao kwenda kuondosha Emmanuel Charles. Kwenda kuondosha Kausa Bernard. Mlinda mlango ametoka. Imekuwa ni faida kwake kwenda kuweka kwenye himaya yake mlinda mlango wa Mbao Rahim. Kionekana kuridhika na alama ambazo zimesalia ama dakika ambazo zimesalia 4. Haya. Sheko ndani tena nafasi kwa Namungo Abedi Asman, mpira unapita unakwenda nje.
namna ambavyo alikuwa anajaribu kutafuta nafasi ya kupenya na alikuwa na uwezo wa kutoa pasi ambayo pengine ingekuwa na manufaa zaidi kwa Namungo.
Miza. Cross dongo anacheza mlinda mlango Rahim Sheikh unapita.
Abeidi Asman amekuwa na usumbufu na mara hii
Hamisi Faki. Jamal Isa.
alikuwa anajaribu kugongeana na shuti lake la mwisho alijawa na faida.
Nam mwamuzi kutoka kule Kigoma Saad Juma akipuliza filimbi kuashiria dakika 90 zimemalizika na alama zote tatu zinabaki kwa Mbao. Alama mishuti ambayo amelenga lango ni 4 kwa Mbao, mawili kwa Namungo. Pia kwa kweli full time katika mchezo huu wa leo, Mbao 3 Namungo wakiwa hawajapata kitu. Na katika mchezo wa playoff kule Geita wakiwa na mabao mawili, Majimaji wakiwa na bao moja, EF wakiwa na ushindi wa mabao mawili, Transit Camp hawajapata kitu. Kutoka katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, Ulama Iksal Mkededa, mwenzangu alikuwa ni Oscar Nixon. Bye bye.